Toka niongea. Naam, mtazamaji, ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni muda wa fungulia mbwa tunaita hivyo. Mashabiki hao wakiingia kwa wingi zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mchezo wa wekundu Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa ni bado milango ni migumu, bao 1-1, mchezo ukiwa unaendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mashabiki wengi kwelikweli wakiwa wanakimbilia katika kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Beka Online TV tuko hapa kukuletea yote ambayo yanaendelea. Hali ni tete kweli kweli leo hii, na mashabiki ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana ambao wanakwenda kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili tu ya kushuhudia mchezo huu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hali hivi ndivyo ilivyo. Ukitazama hapa katika geti kuu pia mashabiki wengi wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo, na hii ni fungulia mbwa tunaita hivyo kwa lugha za kimichezo, ikiwa ni mchezo ni kipindi cha pili hivi sasa, lakini kipindi cha kwanza goli la kwanza la Kennedy Musonda na baadaye likasawazishwa na mgeni rasmi Kibu Dennis akaweza kusawazisha bao hilo, na mpaka hivi sasa kuwa sare ya bao 1-1. Tuko hapa kukuletea kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na mvua ya Dar es Salaam, lakini leo hii mashabiki ni wengi kwelikweli katika uwanja huu wa Lupaso. Hakika hii ni dabi ambayo inahusisha maisha ya watu, ni dabi ambayo inahusisha shughuli mbalimbali za kijamii. Ukitazama hapa pembezoni huku ni wauza chipsi hawa wakiendelea na shughuli mbalimbali, bodaboda leo hii mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo kila shughuli inahusisha maisha halisi ya Mtanzania yanaendelea hapo, lakini fungulia mbwa ikiwa inaendelea na mashabiki wanaonekana kama wanazuiliwa tena kuingia ndani. Nini ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Tunaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa, ikiwa ni kipindi cha pili, bado tuko hapa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, takujuza kile ambacho kinaendelea hapa.